Assalamu alaikum mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV, bila shaka hujambo na karibu. Hapa tupo maeneo ya Kisesa. Hii ni roundabout ambayo inaonyesha njia kwenda Musoma Road, hii inaonyesha kwenda Mwanza. Hii ndio barabara ambayo inaelekea Usagara pamoja pia na maeneo mengine. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa, tunataka kujua hasa kuhusiana na maendeleo ya msikiti ambao Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi Ali Mbwana alikabidhiwa msikiti huu ambao upo maeneo ya Kisesa. Maendeleo yake yamefikia wapi na mpaka toka alipokabidhiwa mwaka jana, ilikuwa ni mwezi wa 4, mpaka kufikia hivi sasa maendeleo ya msikiti huo yamefikia wapi? Hicho ndicho ambacho kikubwa tutaenda kukuonesha kwa wewe mtazamaji wa Abuu Jdawi Online TV. Hii ndio barabara inaenda hapo, ni kisoko cha Kisesa kinaitwa uwanja wa Mkapa nadhani. So msikiti uko mbele yake kidogo, twende pamoja. Huu ndio msikiti wa Farida, msikiti ambao alikabidhiwa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Zuberi Ali Mbwana tarehe 25 ya mwezi wa 4 mwaka 2019, lakini toka mwaka huo wa 2019 mpaka mwaka huu hakuna mwendelezo wote ambao unaendelea. Lakini tunaamini kwamba msikiti huu kama ukikamilika, tunaamini ndio utakuwa msikiti mkubwa kabisa katika wilaya ya Magu, na kama unavyoweza kuona ndani ambavyo ina sehemu kubwa sana ambayo ni sehemu ya kusalia wakina baba, lakini pia ina sehemu kubwa ambayo wanaweza kusalia pia wakina mama. Lakini pia unaweza kuona kwamba ni msikiti mkubwa kabisa na hususan umewekwa katika maeneo mazuri, na haya ni maeneo ambayo wanaita Igudija. Igudija ni sehemu ambayo ina makazi mapya kama ambavyo unaweza kuona kwamba kuna majengo mapya mengi. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa na wimbi kubwa la wahamiaji ambao watakuwa wamekuja katika maeneo haya ya Igudija, na tunaamini kwamba kutokana na wingi wa maeneo hayo au ya watu katika sehemu hii utasababisha msikiti huu kuwa ni wa manufaa zaidi na makubwa kwa wakazi wa Kisesa na maeneo haya ya Igudija. Ni msikiti ambao kiukweli ni mkubwa, na tunaamini kwamba endapo utakamilika kama ambavyo inavyoonekana hapa, unawezekana ukawa si mkubwa tu katika wilaya ya Magu, bali unaweza ukawa ni mkubwa katika maeneo ya kadhaa katika wilaya kadhaa za hapa jiji letu la Mwanza. Sasa sisi kama Abuu Jdawi Online TV tunapenda kuambia wale ambao wanasimamia hasa masuala mazima ya ujenzi katika msikiti huu, lakini pia sisi kama Waislamu wa jiji la Mwanza na maeneo mengine, basi tuoneshe jitihada zetu kuhakikisha kwamba tunaukamilisha msikiti huu, kwa sababu toka tarehe 25 ya mwezi wa 4 2019 ambapo alikabidhiwa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Zuberi Ali Mbwana mpaka mwaka huu 2020, toka ulipoachwa mpaka hivi sasa upo vile vile. Kwa hiyo wahusika na sisi Waislamu kwa ujumla, basi hima hima ili tuweze kuukamilisha na uweze kuwa ni msikiti mkubwa kabisa katika wilaya ya Magu katika jiji la Mwanza, lakini pia maeneo haya ambayo ni maeneo ambayo yana wakazi wengi ambao wanatoka maeneo tofauti tofauti katika jiji la Mwanza na kuja kuweka makazi katika eneo hili. Mbali tu ya makazi, lakini tunaamini kwamba eneo hili litatumika katika wanafunzi kwa maana ya madrasa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hima hima sana wale ambao wanahusika kuhakikisha kwamba wanatia nguvu pamoja pia na Waislamu ili msikiti huu uweze kumalizika kama ambavyo unaweza kuona. Tunaona bado hujaezekwa juu.
Lakini bado tunaona kuna vitu vingi ambavyo bado havijakamilika kutoka katika msikiti huu wa Farida ambao alikabidhiwa Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi Ali Mbwana. Lakini pia tutoe wito kwa wale Waislamu wa maeneo haya ya Igudija kwamba at least basi tuwe tunaweza kufanya usafi na ikiwezekana pia kuzibaziba haya maeneo, kwa sababu huu ni msikiti, ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sometime wao kuingia na mifugo, kuingia na vitu, mazingira ya usafi yanakuwa sio mazuri, ni kitu ambacho hakipendezi katika muonekano wa nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakazi wa maeneo haya na Waislamu kwa ujumla, baada ya hapa nadhani pia tutawapitia kuweza kuwakumbusha kwamba at least basi wao wana ujali katika kipindi hiki ambapo kama umekwama basi masuala mazima ya usafi, lakini pia na kuweka uzio ili wanyama na nini wasiingie kufanya uharibifu katika maeneo haya au katika ndani katika msikiti huu wa Farida ambao amekabidhiwa Mufti Mkuu wa Tanzania maeneo ya Kisesa Magu hapa katika jiji la Mwanza. Hii ni safari yetu ya kwanza kabisa ya kuonesha misikiti mikubwa mizuri ambayo ina vitu vingi katika jiji la Mwanza kupitia Abuu Jdawi Online TV. Nikusihi sana, kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kwa sababu tutakuonesha misikiti mingi tu, sio katika jiji la Mwanza peke yake na maeneo mengine. Hii ni Abuu Jdawi Online TV.